Wana anawaeleza ya kwamba kuna kufunga kuzuri na kuna kufunga kubaya, kwa sababu kufunga kuzuri kuna tu faidi sisi kiroho na kuna wafaidi wengine kimwili, na baada ya kuwafaidi kimwili wataweza kufaidika kiroho. Because you can save a dying person, but you cannot save a dead person. Na hivyo anawaeleza ya kwamba uwagawie wenye njaa mkate wako, na maskini wanaotangatanga uwaingize nyumbani mwako. Ukiona mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usimkatalie yeye aliye mtu sawa nawe. Maneno haya yanatukumbusha Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25. Wakati wa hukumu ya mwisho atawakusanya kondoo upande wa kulia, wana mbuzi upande wa kushoto, na kuambia wanambuzi upande wa kushoto, nilikuwa njaa hamkunilisha, nilikuwa kiu hamkuninywesha, nilikuwa ni uchi hamkunivisha, nilikuwa mgeni hamkunikaribisha kwenu, nilikuwa nimefungwa gerezani hamkunitembelea, nilikuwa nimelazwa kitandani kwa ugonjwa hamkuja kuniona. Kisha walio mkono wa kulia atawaambia, nalikuwa njaa mlinilisha, nalikuwa kiu mlininywesha, nalikuwa mgeni mlinikaribisha, nalikuwa gerezani mlinitembelea, nalikuwa mgonjwa mlinitembelea hospitalini, nalikuwa uchi na mlinivisha. Kisha makundi haya yote mawili watamuuliza, je, ni wapi ulikuwa mgonjwa, gerezani, uchi, njaa na kiu? Ni wapi ulikuwa mgeni na aidha tulikusaidia ama hatukusaidia? Atawajibu anajibu Nabii Isaya kwa wana wa Israeli ya kwamba uwagawie wenye njaa mkate wako na maskini wanaotangatanga uwaingize nyumbani mwako. Ukiona mtu aliye uchi umvike, wala usimkatalie yeye aliye mtu sawa na wewe. Ndugu zangu, tumealikwa kama Wakristo kupenda. And loving is not a simple matter. Because for us, loving means feeling good. Loving means having the pleasures. Loving means receiving the honor. Loving would mean receiving gifts from friends and all the things that most of us perhaps are expecting in this month of love. But where do we learn love as it should be? Tunajifundisha upendo ambavyo Mwenyezi Mungu anakusudia uwe kutokana na maisha ya Kristo mwenyewe. And in all his life, Christ gives us a very simple statement that to love perfectly, it must pain you. That to give honestly and generously, it must be a sacrifice and it must pain us. Na hivyo tunapomtazama huyu mamake Michael, we could liken this woman to Jesus Christ himself, ambaye pale juu ya msalaba Kristo alikataa mali, Kristo alikataa nguvu, Kristo alikataa furaha na raha, Kristo alikataa heshima, Kristo alivuliwa nguo, akawa maskini, akawa bila nguvu, akasulubishwa pale na kufedheheshwa juu ya watu wa ulimwengu mzima. When we look at Christ crucified, is a perfect example of a man who loved and loved how God Expects us to love. When we listen to the story of Michael and his mother, this is the story of Christ and his brothers and sisters in this world. The story of Christ is the story of sacrifice and love. The narrations about Christ in the sacred scriptures is about God giving his all to men who were in want so that they would receive anything and everything that would benefit them for salvation. Ndugu zangu, tunaishi katika dunia ambayo watu wengi sana wanapitia mikononi mwetu, na tunakumbusha ya kwamba katika kutangamana na hawa watu, katika kuhusiana na wao, kuna kitu ambacho hawa maskini na watu wenye uhitaji katika jamii watamkabidhi Mwenyezi Mungu ili aidha tuingizwe katika ufalme wake ama tufungiwe nje. Because we must enjoy the favor of the poor, a favorable account about us by the poor to God, so that he can admit us to his kingdom. We must have a letter of introduction about us, but written and signed by the poor, to introduce us to God because of the good acts, charitable acts that we carried out in this world. We need a character reference done by the poor about us to be given to God by them, to show God that truly we served him in the poor of this world. And I remember reminding you during the celebration of Christ the King that in order for us to be admitted to the kingdom of God, we must treat the poor, the suffering, the hungry, the sick, the thirsty, the dying as our Lord and as our kings. Because Christ did not choose to be a king with power, wealth, pleasure, and honor. He chose to be a king despised and forsaken in the world. Hivyo ndugu zangu, tunapoendeleza shughuli zetu, ni vizuri kukumbuka maneno haya ya Mtakatifu Isaya katika unabii ama utabiri wake kwa watu wa Israeli, ya kwamba baada ya kuwagawia wa wenye njaa mkate wako, na baada ya kuwaingiza maskini katika nyumba yako, na baada ya kuwavika wenye uchi nguo, ndipo mwanga wako utatokea kama alfajiri na vidonda vyako vitapona upesi. You know, for us, we expect the sick to be treated by the healthy, but for Christians, it is those who have wounds who treat others who have wounds. It is not the healthy who treat the sick. It is the sick, it is the hungry, it is the thirsty, it is the weak, the forsaken, and the forgotten that serve for the benefit of their friends, relatives, brothers and sisters, to give them what they do not have. And therefore, do we love? Tunaelezwa ya kwamba kwa sababu vidonda vyetu vitapona katika kuwaponya wenye vidonda, basi tunaalikwa kila mmoja wetu ya kwamba tusihisi ama tusione kuwasaidia wengine. Let me put it in English. Let us not sympathize, but empathize. Because we are called to feel the hunger of the hungry in order for us to help them from our hearts. We are supposed to feel the pain of those who have wounds so that we can help them, not because kuwanyamazisha waache kutulilia kwamba wako njaa ama wana shida ama wanaugua, bali tuwasaidie kwa sababu tunahisi uchungu wao, tunahisi njaa yao, tunahisi kiu chao, tunahisi baridi ambayo wanaihisi, sio kuwavisha nguo zetu kwa sababu Ni wakati wa mchana na kuna joto, na hivyo hatuhitaji nguo zetu. Let us remember that a favorable account about us will be required by God, and it will be written and signed by the poor that we have served and that we have interacted with in this world. Tunapoendeleza shughuli zetu, ndugu zangu, tunaalikwa na maandiko matakatifu leo kuwa huyu mama ambaye aliyetoa maisha yake ili mtoto wake aweze kuishi. Ni nguo zipi ambazo nimezitoa na kumpa mtu ambaye ana baridi? Ni wakati upi ambao nimetoa vitu vyangu na kuwasaidia watu wenye shida? Was it when I was feeling I am so rich, I am so full and satisfied, that I began to seek and look for those who are hungry and